Hello guys, this is Ella Lean. This is Mpako TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to Mpako TV, like, share, and yes.
Tuko na mwimbaji tuko salama. Yeah. Hivi sitorudia kukuita Esther, Esther tena. Tuko salama linakufaa. Kwa sababu najua hata mahali hapa ulipo ni tuko salama.
Hamna shida, na hiyo ni neema. Tuko salama kabisa.
Lakini sio mimi na wewe, ni mimi peke yangu niko salama, sijui wewe uko salama.
Nami niko salama. Tuko salama na familia yangu.
Jamani, mnaona hapa nimevaa t-shirt kabisa. Kabla hatujaanza kipindi, hii ni Mpako TV. Naomba wewe ambaye hujafanya chochote ili uwe unapata habari zetu, bonyeza basi, wanasemaje hizo ni subscribe, share.
Subscribe, share and like.
Tuko na mwimbaji Esther ndani ya studio zetu hapa, na ndani ndo tunaanza anza mambo yetu. Unaona mazingira hajakaa sawa. Kwa hiyo kama una support, karibu usupport Mpako TV ili unapata habari nzuri ambazo zimetengenezewa mahali pazuri, lakini najua kesho pazuri panakuja. Tuko salama.
Tuko
Hii jezi ukiitaka lazima umtafute ambaye ni mwimbaji, sio mwingine huyu ambaye tulionaye. Kwa hiyo huu ni wimbo wake ameutoa hivi karibuni, unaitwa Tuko Salama.
salama.
Kwa hiyo na wewe nafikiri uko salama mpaka hapa ulipo, mpaka hapa ulipo umefika salama, ni kwa neema ya Mungu. Tuko salama, wakutese wasikutese, wakuseme wasikuseme, wakusaidie wasikusaidie, tuko salama.
Unabaki salama.
Jezi hii inapatikana ndani ya studio Tuko Salama. So mnaona na kofia jamani, kofia ni tuko
Salama.
na mimi nilisupport hapa. Kwa hiyo watu wengine walisema oh, sijui wanatuletea biashara, sijui kuna nini, wanatuchuma hela. Support ungali mzima, hujui yule anayefanya vile mbeleni anaandaa kitu gani. Huenda atakuja ataleta sadaka kupitia ile hela atatoa wimbo utakubariki. Na support jamani, kwa kidogo hicho ulichonacho support. Na wewe ulioko mbali naomba usupport.
Sapoti.
Hivi ulifikiriaje kutengeneza vitu kama hivi?
Oh, kutengeneza tisheti.
Kuwaza utengeneze makofia. Nafikiri siku ya kesho na tutaona umetengeneza gari ambayo imeandikwa Tuko Salama.
Amena.
Makompyuta, simu zitoke Tuko Salama.
Zote baraka hizo.
Nguo zitoke za Tuko Salama kama hivi.
Hata baridi pia, ikiwepo msimu wa baridi pia mtapata hiyo.
Okay, mawazo uliyapata pataje na ni kitu gani kilikusukuma kufanya hivi?
Kilichonisukuma kufanya hivyo, nilikuja kugundua kwamba injili ina gharama kubwa.
Injili na gharama.
Kubwa sana. Yaani ni lazima ugharimike kwa muda, yani kwa mwili, kwa fedha, kwa kila kitu ili injili isonge mbele.
Ili iendelee vizuri.
Sasa nilikuja kugundua kwamba kwa muda unaona hizi kazi zetu hapa Marekani kuna wakati zipo, wakati zinapungua na wakati hazipo kabisa. So nikakuja kukuta namaliza karibuni mwaka mimi sijatoa wimbo. So watu wananisubiri hata kama nyimbo zipo, hata nikitoa audio ni kama wanahitaji mpaka waone video. So wameshazoea video.
Yeah.
Sasa ukiona madirector nao wanasumbuka pia na vifaa, bei inapanda kila wakati. Jinsi unavyofuatililiwa na wao ndio wanakuona labda kuna pesa unachuma chuma hivi.
Kwanza hapo utatoka umenibariki leo. Utanicholea.
Sasa nikaona kuna wakati pesa zinakosa kabisa. Sasa mwezi wa 9, wa 10 hivi, wa kwanza, yani hiyo kwanza mwezi wa 7 kupanda, pesa hakuna.
Yeah. Ni miezi ya ukame.
Sasa nikasema, na hapo ndo sama sasa. Nikawaza, Mungu nifanyeje? Nikapata tu ufunuo hivyo, ni kama naona tu nikifanya hivi t-shirt, kofia vitaenda. Nilivifanya na mashaka, sikuamini kuwa nitapata kitu, kwa sababu gharama ya kununua t-shirt zaidi ya watu 50 ni kubwa, alafu tena uchoreshe unakuta ni kubwa. Lakini Mungu amesaidia, watu wamekubali. Kilichonifanya zaidi nitengeneze ni ile ya kuto kuwaombaomba watu msaada.
Yep.
Unajua watu wanakuchoka haraka.
Kesho tutakusema kesho.
Kimwambia nichangie, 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 nataka nitoe hata video niombe mchango. Niwaombe muda wao wa kuwa kwenye video, tena niwaombe na pesa za mchango.
Kesho tunakuchamba kweli.
Unaona, kesho unakuta ni vurugu mechi.
Yeah.
Sasa nikawa nimepata hiyo ya idea, ni Mungu tu ndo amesaidia.
Yeah.
Nikatengeneza hizo t-shirt kwa sababu kama unaenda Walmart unachukua t-shirt ya $10, ya $20, ya 30 unavaa. Kwani kwangu kwa nini usije ukachukua hiyo ikanisaidia?
Kuendeleza huduma.
Mm.
Nafanya hizo t-shirt na kofia ni kwa sababu tu ya hii kazi ya uimbaji.
Hivi ukiangalia kipato, ile gharama ambayo uliitumia na kipato, wewe unaonaje? Unaona kama mafanikio yapo, ili hata na mwingine ambaye anaweza kuona naweza nikamuiga, lakini anaweza kakuiga huku wewe ulikubali kupoteza.
Yeah.
Unasemaje hiyo?
Hiyo siwezi nikasema ati kuna kipato kikubwa sana mle, hapana.
Mm.
Kwa sababu hii inachangamana pia na promotion.
Mm. Mm.
Kwa sababu nyimbo tunazipromote.
Mm.
Unapotoa wimbo, nilitoa wimbo lakini nikasema huu wimbo ili watu waukumbuke tena, waujue tena nifanye kitu gani.
Mm. Mm.
Usisaulike kwenye vichwa vya watu. Hii album unajua nimetoa miaka 2 iliyopita.
Mm. Yeah.
Sasa ukikaa hivi nije nikautoa watakuja kufikiria ni vile vile vya kawaida. So niliandaa katika budget pia ya promotion.
Mhm. Mm.
So mtu asije akaenda tengeneza t-shirt akitegemea pesa.
Mhm.
Eti Esther alifanya hivyo ika anatafuta pesa. Sio pesa kusema ni pesa nyingi.
Mm.
Anaweza kazinunua ukaziuzisha tena ukahombo ukakuta upate kitu.
Mm. Mm.
Sasa mimi nimetoa na moyo, sikutegemea fedha nyingi ndani, lakini nilijua sitakosa kidogo ambacho kitanipush kwa video nyingine inayokuja na pia itapromote wimbo wangu.
Mm. Mhm. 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 Sasa nataka nirudi nyuma kidogo, hilo nashukuru kwa majibu yako. Kuna mahali kuna kitu ambacho uliweza kusema kwamba kipato ni kidogo. Sasa wewe kama kipato ni kidogo, ulijisikia ujasiri wa namna gani? Yaani ujasiri wa kusema kwamba hata kama kipato ni kidogo lazima ni promote mwingine. Kwa nini hukutafuta mtu mwingine? Tunaona kama media nyingi zinafanya hiyo kazi. Kwa nini hukuchukua namna fulani useme naweza nikamtumia hata Mpako TV kwa kupromote nyimbo yangu, au naweza nikatumia media fulani au TV fulani. Kwa nini hukuwaza hivyo ukawaza kwamba nitengeneze t-shirt?
Niliwaza nitengeneze t-shirt kwa sababu ma TV, Mpako TV na sasa nipo hapa.
Mm.
Si tuna promote hivi.
Yeah.
Hivi na wimbo utaenda. Mimi kwa sababu mimi najua this is my brothers. Ni lazima nipo siku tu nitakuwa kwenye TV.
Mm, mm, mm,
Ni kwa sababu nimekutana na changamoto sana hapo nyuma.
mm,
Nilikuwa nikitoa pesa kwa media kabla nyinyi hamjakuwepo hapa huko Afrika.
mm. Yeah.
Yaani nikitoa fedha unafikiri mtu anapromote wimbo.
Mm, mm, mm,
Lakini yeye ameridhika tu.
mm,
Yaani unampa pesa promote wimbo, akikuweka tu kwenye Instagram, ameweka labda hata kipande kidogo TikTok, amemaliza.
mm. Amemaliza.
Sasa wewe unakaa pale unafikiri wanakufanyia promotion, kumbe hamna kitu.
Kumbe walikula tu walipiga mchongo.
Tena unakuta ni fedha nyingi ambazo umetumia. Kwa hiyo mimi nikawa nimesikia ushauku sana kwa sababu Mungu mwenyewe anasema mtegemeane mwanadamu na laaniwe.
Yeah. Analaniwa, yeah.
Sasa Mungu mwenyewe nikawa nimemuuliza Mungu, nifanyeje sasa vitu ambavyo vinaweza kunipushi ili kazi iendelee, kwa sababu kifedha mimi sina mali nyingi zile ambazo zinaweza nikakulipa, au sina kitu ambacho ninaweza nikawapa watu wakafurahia, lakini nisaidie.
Mhm. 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 Mhm.
Mawazo hayo yalikuja tena kwa uharaka sana.
Mhm.
Yeah, ndo nikasema acha nifanye hivi, na watu wamekubali. Na pia ukumbuke, sio watu wote ambao wanakuwa kwenye TikTok, sio kila mtu ambaye yuko Instagram, sio kila mtu ambaye yuko Facebook.
Mhm. Mhm. Mhm.
So sasa kama hawa wazazi wetu, wazee, watoto hawa wadogo hawako kule, lakini akiwa amevaa t-shirt ambayo imeandikwa tuko salama, tajua oh, this is Esther's song.
Mm. Yeah, walio wengi. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
This is Esther's song.
Mhm.
So unakuta mtu anaelewa kile kitu unachokifanya hata kama yuko kwenye mtandao.
Sawa kabisa.
Yeah.
Mungu akubariki sana, naona unafanya bidii ili uweze kufikia mahali.
Yeah.
Nakumbuka huko nyuma niliwahi kukuuliza swali, ukiwa unafanya haya mambo ya tamasha, uzinduzi, hivi Mungu akikubariki na wewe ukatoboa kama wengine, unapanga kufanya nini?
Yaani ndoto zangu bado ziko pale pale.
Mm.
Natamani hata niwainue watu wawili watatu ambao watabaki wakisema ule mama ule ndio alinisaidia kiasi fulani hivi yani.
Mm. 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 Mm.
Yaani hata wawili, hata mmoja Mungu tu akinisaidia naweza nikafanya hilo.
Mm.
Na pia mimi ndoto zangu sio kuishia hapa. Nina watu wengi ambao nawaona barabarani.
Mm.
Kuna watu ambao naona ni wagonjwa hospitali, hawana mtu wa kuwasaidia kulipa bili zao, hawana mtu wa kuwapa hata sabuni.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Unaona? Sasa hivyo vitu navifanya Lakini bado sijaona kama nimefikia pale ambapo moyo wangu nataka ufike. Yeah.
Yeah. Katika hayo yote ambayo umeyazungumza, kuna basi hata kidogo ambayo uliweza kufanya ambayo unaweza kutoa kama ushuhuda, ijapokuwa unapokuwa umemsaidia mtu haitakiwi urudi huko kumsema. Kuna kitu ambacho uliwahi kukifanya ambacho kimetoka kwenye huduma yako ukapushi mtu au ukasaidia mtu ambaye yuko kwenye matatizo?
Sana tu, wengi, lakini sijapendezwa sana kuviweka mtandaoni, maana roho yangu haijaniruhusu.
Yeah, no.
Kwa sababu hii ni kama ministry ambayo mtu anaweza kaifanya, ila ukianza kuweka mtandao ujue umetangaza vita. Na ukitangaza hivyo vita hujawa tayari, ndo pale unajikuta umezimika ghafla na watu wanaanza tena kukulaumu. Kweli nafanya sana sana tu.
Yeah. Okay. Sawa kabisa, Mungu akubariki sana.
Amen.
Jamani, tuko salama. Ukiona tunaongea hapa tuko salama. Nazidi kukukumbusha tuko salama.
Salama.
Sasa tunasema huyu ni mwimbaji. Unajua waimbaji bwana, asipoimba watu hawaamini kwamba ni mwimbaji. Umeona hiyo? Asipoimba hatuwezi tukajua kwamba ni mwimbaji. Na tunaona kuna wimbo ambao umetoka unaitwa Tuko Salama. Sasa wewe unayenitazama, huenda huu wimbo Tuko Salama hujawahi hata kuusikia hata kidogo. Tunaomba utupatie akapela kidogo, watu wajue tuko salama namna gani na kwa nini tumekuwa salama. Umeona hiyo?
Amen.
Kwanza kabla hujaimba, naomba uniambie ni kwa nini uliandika Tuko Salama?
Ndiyo. 2022 nilipataga ajali. Yani ya gari.
Ajali ya ndege, ya gari, ya baiskeli, ya gari.
Ya gari tena, wala sehemu ambayo nimepata ajali sikujua kama naweza nikapata ajali sehemu zile.
Oh.
Kweli ninatoka, si unaona nyumbani kwa mama, ukienda kwenye Grand River, yani ile one way, ukienda kanisani kuna Fairview, kuna Marshall Street. Yani yale matatu ya pale. Pale ndo nimepatia ajali.
Oh.
Tena sikujua kama mimi nimepata ajali. Nipo tu pale, yani nimeona kama mataa yako green. Sasa mtu ambaye yuko mbele yangu, mimi bado niko kama futi kama 4 hivi before nifikie mataa. Nikamwona yule mtu kama yeye ameanza kuondoka. Kumbe anaonyesha light ya kukata. Kumbe ule mtu hakukata.
Anaendeleza.
Ametaka kukata akarudi tena.
Aya.
Sasa mimi niko natoka huku.
Na maana amekuwa na mtu wa
Yani ni kama haiko sure hapa ndo pa kukata.
kwa Kifaransa wanasema tatone.
Hajui kama yuko anakata au kama hakati.
Yeah.
Sasa mimi nikafikiri yule mtu amekata, kumbe amerudi.
Yeah.
Yaani jinsi ajali ilivyofanyika sikujua.
Oh my God.
Nikaja tu kushituka, watoto ndo wako wananipiga piga tu. Wananiambia, "Mami, mami." Yaani gari imejaa moshi, mabegi, airbags zote zimetoka.
Na wewe akili haiko.
Yaani sikujua kilichotokea kiufupi. Lakini watoto huku nyuma walikuwa mtoto mmoja meno yametoka.
Oh my God.
Na mpaka sasa Mungu tu ndo atasaidia. Wadaktari wamesema ina uwezekano kwa sababu bado alikuwa mdogo, inaweza yakaota, ndio maana hawataki kumwekea mengine. Mimi niliumia, lakini sikuwahi kutibiwa.
Oh.
Nilikuwa nikihangaika tu huku na kule, tupeleke watoto huku, mmoja ni wawili na mimi mwenyewe inabidi nitibiwe. Na sisi tuko wawili. Ina maana mmoja inabidi aende, mmoja ni wa kiume, mwingine ni wa kike. Utafanyaje? Wa kike anaenda kwenye hodi ya wa kike, wa kiume anaenda kwenye hodi ya na
Na wewe unaogopa kulazwa na watoto watapata huduma ya oh my God.
mimi sijui kama huyu mtoto wa kike kweli angehudumiwa vizuri, kwa sababu wa kiume inabidi aende huko na baba, na mimi inabidi huku nihangaike na wa kike. Nikajikaza tu, ila baada sasa ya hiyo ajali ilikuwa kama Tuesday, ila Wednesday
Siku ya ni Jumanne.
yeah, ilikuwa kama sijui kujua hayo Maijumaa Ijumaa. Tunatakiwa kwenda Iowa kwaya.
Kwaya.
Sasa mimi ndo nimetengeneza biti Jumamosi.
Wewe ndio unajua inatoka wapi inaenda wapi.
Na mimi ndo najua inatoka wapi naenda wapi.
Ah, changamoto kali sana.
Sasa nikajikaza, nikajitahidi, nikatoka na mtoto huko East Lansing Hospital, mara moja studio, na rekodi namaliza, mama akasema mimi nitabaki na watoto, wewe nenda. Nikaondoka. Sasa niko huko, ila maumivu yamekuwa makali.
Nagonga wimbo nasikia maumivu yako makali, lakini nasema nitajikaza tu. Katika kule kugonga wimbo nilisikiaga tu I'm okay. Sasa nikaanza kusikia tuko salama. Salama mikononi mwake Mungu. Kuna kwaya ambayo ilikuwa ikinaimba inapiga huo wimbo ulikuwa wimbo.
Salama. Na wewe umekaa mkiti tu.
Mimi niko tu mkiti alafu na daftari hivi naandika andika.
Roho Mtakatifu ameshashuka hapo.
Sasa wale watu wao wanaimba nyimbo yao.
Wewe na wewe unaimba ya kwako.
Mimi huku niko naimba tuko salama. Kwa sababu kipindi nilijifanya hivi nikasema what is going on? Nimetoka kuimba nilikuwa nasikia uzito. Ila baada ya kushuka tu stage nikasikia niko sawa tu, mbona niko salama. Alafu nikakaa nikaanza kuandika tuko salama, salama. Na kwambia nilienda studio na tuko salama, salama mikononi mwake Mungu. Walio ndani, hicho tu ndo nilipeleka studio.
Tulipeleka studio tuko salama.
Tuko salama.
Safi sana. Na wimbo akatoka ameumaliza wote. Sasa tunaomba akapela. Japokuwa umepitia changamoto, pole sana. Nafikiri sasa hivi ninyi wote mko vizuri.
Yeah, namshukuru Mungu tu.
Ya kwa ya.
Hata watoto wangu wanaendelea vizuri, labda huyo tu wa kike Mungu atajalia meno sio ile nani kubwa, atakuwa sawa.
Niliona ni katoto kazuri akatakosa mchumba.
Amena.
Yeah.
Ili mradi yuko salama, si ndio?
Ili mradi tu mambo yako vizuri, safi sana. Kwa hiyo tuko na Esther Niyokwizera, mwimbaji wa kimataifa. Yaani ukisikia Marekani yote, huyo dada anafunika. Sijui ni kwa nini hautaki kumfuatilia. Alafu kesho ukiona ametoboa ananunua ndege, utaanza bwana nipunguzie bei. Hapana, tupe akapela. Tuko sala.
Salama, walio ndani ya Yesu tuko salama, hatutishwi na chochote. Salama, salama, mikononi mwake Mungu tuko salama. Twalinda salama, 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 walio ndani ya Yesu tunalindwa salama. Tuko salama, salama, walio ndani ya Yesu tunalindwa salama.
Kuna mahali uliimba hivi.
Yeah. Tunaye Yesu, Simba wa Yuda, ndugu zangu msiogope. Tunaye Yesu, jemedali wa vita, hashindwi na jambo, ni muweza wa yote.
Yeah. Ni uweza wa yote. Aki.
Akiamua kukubariki amebariki, ndiye Baba, yeye ni muweza wa yote. Akiamua kukubariki amebariki, ndiye Baba, yeye hashindwi na jambo. Akisema ndio, aseme hapana.
Ndio. Hapana.
Mwanadamu we ili apinge, mwanadamu nani ili apinge?
Mwanadamu mwanadamu na Amina.
Ni nani apinge?
Mkoma mashina mko mnanitegereza. Mpige makofi. Huyu ni mwimbaji wa kimataifa anafanya vizuri.
Amen.
Mwanadamu ni nani ili apinge?
Nani apinge?
Sasa hapa nakuja na swali hapo hapo. Sasa hivi kuna wahubiri au wanadamu hao uliwazungumza. Wanaweza wakatumia maneno ya Mungu watafute jinsi ya kukukamata vizuri na kukupotosha. Sasa wakati amefanikiwa huyo mwanadamu kukubadilisha kwa namna hiyo, utaona utakuwa salama kweli?
Astili niko salama kwa sababu hata Biblia inasema kwa maana tazama siku zinakuja kutakuwepo na manabii wa uongo, na sio kila yule atakayesema Yesu Yesu ndiye atakayeurithi ufalme wa mbinguni.
Yeah.
Kwa hiyo utawajua kwa matendo yao, na kwa namna mtu anavyoongea utamuelewa huyu ana manipulating, kwa sababu ika anatumia hili neno ili mimi niweke chini.
Yeah.
Kwa sababu kila yule anayeongozwa na Roho ni mwana wa Mungu.
Okay.
Anapokuja katika maandiko na wewe unajua unasoma maandiko, hapo haiwezekani mtu kukuweka chini.
Aya.
Inakuwa sio rahisi.
Amina.
Yeah.
Safi sana kabisa. Tuko na Esther Kwa sasa hivi Esther anajishughulisha na nini? Kwa sababu katika maisha tunaona anamtumikia Mungu, anafanya huduma za Mungu hapa na pale, lakini nje ya kutumika ndani ya company au kufanya kazi ya Mungu, Esther anajishughulisha na kitu kingine, kwa sababu hapa karibuni niliweza kuona inatokea flyer moja ambayo inaongea kwamba wewe ni mfanya usafi.
Ndio. Ndio.
Aha. Sasa tunaomba hii, mimi sikuelewa.
Yeah, na watu wengi ni kama hawajaelewa kwa sababu imeandikwa kwa Kiingereza. Sasa watu wa kwetu. Esther's Cleaning inabeba kama ile residential, ni kama manyumba za watu, church, makanisa, ofisi, yani hayo maofisi za watu. Unakuta na organization. Ni kama sasa kama wamama, mimi ni mama ambayo nina watoto. Ninafanya kazi ya kampuni. Sasa ninapotoka huko masaa 8, 10, 12 kwenye kampuni, unatumika, kuna ambao wanatumika siku ya kwanza mpaka siku ya tano, wengine hata weekend wanatumika, wana siku 6 ndani ya wiki wanafanya kazi. Sasa huyo mama ili apate muda wa kukagua nguo za mtoto aliyemzaa mwaka jana, ajue hii nguo huyu mtoto haimuenei tena, inakuwa ni vigumu. Yaani organize hizo nguo, atoe hii aweke, ndio unakuta wamama wengi bora wahi kwanza afanye shopping, akiwekeza pale akifikiria mwaka kesho basi atakuwa na muda. Yaani tunakaa hope, matumaini, kesho nitakuwa na muda, kesho nitakuwa na muda, kesho nitakuwa na muda. Alafu unakuja kujikuta nyumba imejaa na nguo, nyumba imejaa na makabati yamejaa na masahani, yaani vijiko vimejaa. Unakuta yani mtu unafanya vitu unavirundika sehemu. Unavirundika sehemu. Kuna wengine ambao unakuta muda wa kufanya usafi jikoni, chooni, yani ukuta. Nyumba za Marekani zinahitaji usafi ambao uko deep.
Service kwa kila muda.
Ukuta, mtu wengi wanakimbilia kupenti nyumba zao kwa sababu zimechafuka. Lakini sio kusema eti nyumba inakuwa inahitaji penti kila mara. Penti ni kwa baada ya miaka 2. Sasa baada ya miaka 2 unasubiri mpaka miaka 2 ndo ukuta wako uwe safi, ndo jiko lako liwe safi, ndo yani makabati zako ziwe safi. So why don't uniite? Niite nikufanyie huo usafi. Kuna sehemu ambazo unakuta mama hauna muda, kochi kuitoa, vitanda vya watoto, uklini, ufanye hivi. Lakini baada ya hivyo na bezi sana na huyo usafi kwa sababu sasa ya mafamilia. Familia, watu hawana muda.
Okay. Sasa hii kazi ni mimi nimesikia nimekuwa na hofu kwa sababu ya jinsi watu wa Afrika tunavyoishi. Kuna mtu hawezi kukaribisha kwenye nyumba yake ufanye usafi kulingana na utaona anaishije, huenda kesho utamsema.
Ndio.
Hiyo haikutii hofu kwamba itakuja kukuletea maneno sana, au wewe umejipangaje kwa hilo?
Ama kiukweli hiyo inakuwa ni siri yako wewe na huyo mtu ambaye unaenda kumfanyizia kazi. Kuna wale ambao wanaweza wakakuruhusu ukarekoda, lakini hiyo nayo sio vizuri. Ukiona video ambayo nimepost ujue hapo ni kwangu. Hapo ni kwangu au ni nyumbani kwa mtu ambaye najua huyu, hii ni familia ameniruhusu. Lakini pia ni sawasawa kama vile unavyoenda hospitali. Hauruhusiwi kutoa siri za mtu. Watu wajisikie huru kwa sababu kama kwenye mila zetu za Kiafrika wengi wana hayo mawazo, lakini ukihitaji msaada usiogope kusema. Mimi niko hapa kukuchungia siri zako. Hizo ni siri za company, tena ni siri ya kazi ambayo mtu amejitolea kufanya. Niliamini mara nyingi kwa sababu mimi ni mama na mimi ni mwanamke. Haitakuwa vizuri kumdhalilisha mwanamke mwenzangu. So kama nimejitolea kufanya kazi hiyo, sio kusema eti nimekosa kazi nyingine, hapana. Lakini hiyo kazi inahitajika kwa kila mtu. Kila mtu anahitaji hiyo kazi kwa sababu ni vigumu kwa siku mtu aingie vyumba vyote vya nyumba yake. Utaklini hiki hii wiki, utakuja kufikia kingine, miezi miwili imepita na kile kingine kimefanya kimeshachafuka. Sasa unakuta hapo mtu ana bezi jikoni kidogo, sebuleni, chumbani unakuta ya anafanya tu Vimoja vimoja, vingine mtu anaacha.
Yeah.
Yeah, watu wajisikie huru sana. Ni kazi ambayo iko private.
Okay. Sawa kabisa.